Intelligent ya maths physique, na nyinyi mnaanza kuwa compliqué. Mbona hakuna vya danger pale wa? Pale mkuwe concentré. Mkuwe concentré. Mkuwe concentré. Mkuwe concentré. Sawa, chauffez, chauffez, chauffez. Chauffez, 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 chauffez. Chauffez, chauffez. 5, 4, 3, 4, 5. Heureusement, Mungu alipatiaka Vivo kila kitu. Tuko na doctorat hapa. Atupatie kwanza cotation. Papa Gile, combien sur 10? Na yeye anakosa tupatie alama ngapi? Tena anashaka, mnajua vile? Maana mwanzo jiattendre ku 2 sur 10. Papa Gile, combien baba? Bana ba délibérer. Unasikia ile question ya kupata? Anawapatia 8, mais question ya kupata sur combien sasa? Yes, iko bien. Hallelujah. Hallelujah. Alors, pour la dernière fois tunaenda. Chauffez, chauffez. Chauffez, chauffez. Chauffez, chauffez. Allez, 5, 4, 3, 2, 1. Chapia Bwana makofi, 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 makofi.
Chini ya msalaba wako. Chini ya msalaba wako. Huko kuna
uzima wa milele.
Mwambie tena, chini ya msalaba wako.
Chini ya msalaba wako.
Huko sitatoka.
Yesu. Yesu. Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninaburudika, ninashangilia daima. Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninaburudika, ninashangilia. Iba kisima,
Kisima cha maji kinabubujika,
kinaniletea
uzima, na kando ya maji ninaburudika,
Ima ukipiga mikono, sema kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninaburudika, ninasha. Bwana viwango, sema kisima
Kisima cha maji kinabubujika,
kinaniletea uzima, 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 na kando ya maji ninaburudika, ninasha. Panda viwango, sema kisima,
Kisima cha maji kinabubujika,
kinaniletea uzima,
kando ya maji kinabubujika,
Mkutano tuimbe, sema kisima. Ay, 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 ay. Uzima. Yesu, Yesu, esko neziimba kwa sauti, sema kisima cha maji. Hey. Uzima. Jiachilie uombe kisi utaweza. Omba umwambie Bwana ninakupenda. Omba umwambie Bwana ninakuheshimu.
Sikia tena kujisogeza karibu na msalaba. Nataka niombe na mtu ambaye amekuja kutafuta uso wa Bwana. Nataka niombe na mtu ambaye amekuja kutafuta uso wa Bwana. J'aimerais prier avec quelqu'un qui est venu chercher la face de Dieu. Bwana Yesu akubariki. Nasema Bwana akubariki. Nasema Mungu wa hii madhabahu akubariki. Mungu wa hii madhabahu abadilishe identity yako. Mungu wa vita akutembelee. Haleluya. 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 Sikia. Muibada nikasema hivi. Shetani alikuwa na demo yenye ilikuwa na responsabilite ya kukamata watu wenye wanakufa kudunia na wakamata.
Haleluya.
Nikasema Inaandikiwa mu Apocryphe de Nicodème,
Sababu mu Biblia kuko vitabu ya mingi baliandikaka, lakini havikwake mu Biblia. Sasa shetani sana ambia huu démon ya kwamba kuko kabambi ya nyama itakuya leo soir. Sasa hii démon ikamuuliza mzee, niambie kweli, ni akina nani mwenye tunangojea jioni ya leo? Akamwambia hivi, ni Yesu Kristo, ule mwenye alikuwa anajisema kama yeye ni mfalme wa Wayahudi. Nilishamkamata, leo atakufa. Na sababu imeandikwa ya kwamba kila mwenye anatundikwa msalabani maiti yake haina ruhusa ya kulala kumsalaba, ile ile siku bamutie mkaburi. Saa yenye hii démon ilisikia kama iko na affaire na Jésus, akamwambia papa, ushindwe na ushindikane. Kama ni huyu mwenye alifikaka kwabo Lazaro akalalamika, Lazaro njoo, kama ni huyu siko. Aseme sauti yake tu ikaninyang'anya Lazaro. Mais sasa yeye akikuya bitakuya namna gani? Nikaelewa kama na budongo nayo ikakatala kupokea Yesu. Ona. Budongo ikakatala kumupokea. Biblia inaniambia saa yenye alikuwa ngali tunakata roho kumsalaba, pazia la hekalu likapasuka na makaburi ikafunguka. Ay, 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 ay. Alikuwa ngali kumsalaba, satu roho inakata, makaburi kasema hivi, na pale penye nilikuwa mimi naweka vile hii roho inakuya huko. Liberation. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna vingine vitu vyako ukijazwa Roho Mtakatifu na budongo itakatala. Nasema hivi, niko na vya mingi mkichwa, vinaanza nivuruga. Haleluya, niko na vya mingi mkichwa. Andiko tutasoma Mark 16 1 mpaka 3. Hatutasoma, kila mtu atasoma iko na yake Biblia. Lakini muibada tulikuwa na andiko 1 Corinthiens 1 16 18. Tukasema la prédication de la croix, c'est une folie pour ceux qui périssent, mais pour nous qui sommes sauvés, c'est la puissance de Dieu. Nikaba expliquer busubuhi côté folie. Nikasema folie ya ba juif, nikasema folie ya ba grec, nikasema folie ya ba romain, mais nikaruka sikusema folie ya ba disciple. Nilisema folie ni vitu vyenye hauelewi, vyenye wewe hauelewe kuko mwenye anavielewa. Vyenye hauelewe kwako ni folie, lakini kumwenye anavielewa anavikamata na thamani yake. Leo njo nilicomprendre pourquoi Pierre aliweza kukaa na Yesu. Parce que pour lui aussi la croix était une folie. C'était une déception pour Pierre. Pierre akakuwa déçu. Akasema mwenye tulikuwa najua kama yeye njo baba, bwana murécupérer. Pour Pierre, la croix c'est un symbole de défaite. Mais pour nous qui croyons, c'est un symbole de victoire. Alléluia. Pierre, hii mama inamuintimide tu. Tellement alishakuwa na déception. C'est possible utembee na mtu na haumaîtrise vision yake. C'est possible ujiretrouve mu ministère na haujue vraie définition ya croix. Kasema upako ikitangulia connaissance ya croix ni bulozi. Karama ikitangulia connaissance ya msalaba, ulishauzishiwa mweshe. Haleluya, haleluya.
Sikia Pilato naye folie yake. Bwana sifiwe. Pilato anapata folie. Mais yeye au moins folie yake ilikuwa na kahekima kadogo. Akasema hivi, muna insiste que tuwe huyu jamaa. Aseme mimi naona huyu mtu nimemusikiliza kumasambo yake, hana hatia. Nikarudia mu Exode 12, Biblia inasema na mwana kondoo wa Pasaka mwenye mutachinja akuwe wa mwaka moya, mwenye hana hata takataka. Sasa ilibidi na huyu mwana kondoo mwenye atachinjwa kusudi tukombolewe, asikuwe hata na défaut, akuwe bila défaut. Sasa Pilato akaiconfirme, akasema hivi, mimi naona huu type munaleta tu mashtaka ya bongo kwake na muna insiste que akufe. Aseme okay, vile muna insiste akufe, mie yangu mi sina problème, mi naitika kama tumuue, lakini haitokane na utashi wangu. Biblia inasema Pilato akaongea maneno makubwa, akasema ya kwamba mie damu ya huyu jamaa ninanawa, haiko juu yangu, lakini ikuwe juu yenyu na watoto yenyu. Dasarivi akaimba aseme chini ya msalaba mie misitatoka. Biblia inasema msalabani wakamchoma ubavu, damu na maji ikatiririka. Kumbe Pilato alikuwa na prophétise que huyu jamaa atakufa, lakini damu yake haitatuingia koshie Barome, lakini itaingia juu ya vichwa vyenyu na vichwa vya watoto wenyu. Hiyo damu ni damu ya utakaso, hiyo damu ni damu ya ukombozi. Pilato akamaliza dossier. Nikasoma kitabu moya hivi, Cantique des Cantiques 5:10. Version yangu iko nasema mpenzi wangu ni wa mweupe tena wa mwekundu. Cantique des Cantiques 5:10. Aseme mpenzi wangu, huyu dada iko na tapa chéri wake, aseme ni wa mweupe tena wa mwekunda. Nikasoma pale nikashtuka, nikasema maki alikuwa wa machange, wa machange, wa mweupe tena wa mwekunda. Nikachimbula nitafute ile mwekunda yake yenye biko banasema ni nini na hiyo mweupe yake ni nini. Nikarudia kumsalaba, saa yenye banachoma Yesu mkuki bavuni, Biblia inasema maji na damu ikatoka. Maji ni ya mweupe na damu ni ya rouge. Haleluya, haleluya. Kitu ingine nikaelewa, saa yenye Yesu anasikia kiu, kaambia mimi nasikia kiu, munipatie kumai. Wale wajamaa wakasema okay, haina problem, tutakuletea. Akamtengenezea kitu moya hivi ya mubaya kushinda bulozi, bakamuletea. Sasa namutia mkinywa. Biblia haituambie kama alimezaka kama hakumezaka, me akaitia mkinywa. Haleluya, akaitia mkinywa. Me kitu inanibariki, alisikia kiu ya mai, salilomba mai akaikosa, wakamletea vingine vingine, lakini sasa alimchoma mkuki ubavuni, maji ikatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Aba bafu be balikuwa hapa, aba bafu bakasema huyu type anachanganyikiwa. Asa anaanza ita Elia. Elia. Nika comprendre kitu kimoya hapa. Ni kumsalaba tu Goligota njo Mungu aliachaka Yesu pendant quelque temps. Huko mwenye anakubaliana na mimi afanya hivi? Hauyaelewa.
Soma Matthieu 28, Matthieu binaza 26 ama 27 utaelewa. Anasema hivi kumsalaba, saa yenye mateso inamupita kipindi, anasema hivi, Baba, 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 kwa nini umeniacha? Foto yangu haiko pale, sikuandikaka pale. Kumsalaba tu, pendant quelque temps njo ana experimente absence ya vie. Saa yenye balikuwa banamupiga alikuwa iko na nguvu ya grave, mais sa vie alimuabandonne, maumivu ikapanda au zénith. Bwana akikuachilia probleme zako zitakuwa amplifie, lakini Bwana akikuwa na wewe hata majaribu ni ya sanjiga, Bwana na iamortire katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nikasema hivi, unaona kama kuko ba profitere kila fasi, kuko batu wenye banajua profiter ma opportunité. Simoni wa Kirene, haleluya, haleluya. Simoni wa Kirene, si ndio yule mwenye alimsaidia kumsalaba yake? Haleluya. Papa, nyie mko mnaongea mahubiri yenu ya kule vile, ase oh Yesu ni mzungu, hatujue vile. Tunaya kama alikufa na kafufuka tukaokolewa. Et comme preuve kwa ile kukufa ya Yesu kulikuwa representation ya watu bote. Simoni wa Kirene alikuwa Africain. Alikuwa Africain. Alikuwa Africain. Sana afika anakuta mzee msalaba na mshinda. Anambia vie nakudepane kidogo. Nilikuwa nachunga gisi Yesu atamujibia, atamwambia ujililie mwenyewe. Na sasa akaona kama huyu yeye alikuya hakukia na hypocrisy. Aliona kama mzee vitu viko nguvu. Mzee nikusaidie. Bakamupa ruhusa ya kumsaidia. Haleluya. Kuko opportunité yenye ukikutanana nayo mu maisha ukiirate na unavutikana mu histoire. Sio kama naongea na mtu. Mungu aipanue maono yako na akili yako, makusudi kwamba ukionana na opportunité usione amo demo, lakini uione amo mmoja wapo ya njia ya Mungu kukubariki. Kuko watu juu ya kiroho ya yulu sana, wakiona opportunité banaona ni ya noir, banaona ni ya noir. Haleluya. Mwekodime walikuwa tuambia kila vya noir ni shetani na kila vya mweupe ni nani? Malaika. Na japo kuna mapepo banazitaka nini zile pastor? Zile za nuru. Bon. Anaweza kuwa anavala mweupe lakini haiko malaika. Ni demo inavala mweupe ilijidegize. Haleluya. Biblia inasema akazika huyu jamaa, wakamzika avale manguo. Lakini kitu inanibariki hapa, banamuzika muhumiliation mwa ya grave, havale manguo, lakini saa yenye anafufuka, anafufuka na manguo ya utukufu. Kajiuliza ile manguo aliitosha wapi? Balimtia mule hana manguo, balikuwa banamfunika funika tu sanda. Lakini Mungu akitaka kujidhihirisha, Mungu akitaka kujipa heshima mu maisha yako, hata vyombo vilivyo vidhaifu atavitumia kusudi heshima yake ipande juu. Hata kama hauna profile, Mungu akitaka kupitia wewe jina lake lijulikane, Mungu hataangalia background yako, lakini ataangalia kilicho ndani yako ambacho kitamtukuza na kumupatia heshima. Kuko fasi kwenye unaweza fika, usifikiri kama juko wa grave ndio ulifika. Hapana, Mungu aliona kitu yenye iko ndani, akasema juu ya hii kitu niachilie. Nimalize niseme hivi, haleluya. Mark 16. Aba bamere mimi nabapenda.
Eske tunaweza pigia ba mama makofi? Papa, huduma yenye ikwamo ba mama benye banajazwa ni huduma yenye inakomalaka musegonde. Hautanielewa. Huduma yenye mukwamo ba mama benye banajazwa na banaokoka. Hapana ba mama kabutindi. Ba kila siku makelele makelele mkanisa. Ba mama benye banajazwa, ile huduma inaendaka haraka haraka. Mu miaka 3 hii kanisa ina explose. Juu ya nini? Mama akiamini na naamini, vyenye balimtiaka mkichwa hauwezi mtosha havyo. Haleluya. Uliza mwenzako, juu ya nini tu baba mama njo balilamukiaka busubuhi kukaburi? Bavie balikuwa wapi? Tulizane, bavie balikuwa wapi? Bavie balikuwaka wapi? Si leo ndio tuko tunajipiga kifua seme bamere hawezi hubiri injili, hawezi ingia kumazabau. Ile busubuhi busubuhi, siku ya kwanza ya juma, siku ya Sabato tulikuwaka wapi? Petro alishajifungia mundani na Kale na Tomaso, banajifungia biko banaogopa Bayahudi. Lakini aba ba mama boyo bakakumbuka ya kwamba Yesu aliongeaka akasema hivi, hekalu hii ndaibomoa kwa siku moja
na badala ya siku 3 nitaisimamisha tena. Bavia bakasahau, lakini bamere kumbi baliwekaka. Troisième jour bakasema twende tuangalie kama vyenye alisemaka ni vya kweli. Ambia mwenzako kama tu alisemaka maana ni vya kweli. Kama tu mzee alisemaka maana ni vya kweli. Ndio maana kama unajazwa roho wa kweli hauna sababu ya kupanike. Nikamwambia mtu mmoja kama mie mu maisha yangu siaogopaka kesho, siaogopaka avenir, parce que avenir yangu iko mu mikono ya Mungu mwenye mimi natumikiaka. Hata vitu vikuwe compliqué, najua yule mimi natumikiaka kona vyo kumkono. Ona aba bamere kitu inanibariki kwao, double onction. Bamere wanalamuka, siwe kwenye soko ilikuwa inafunguka ile saa, bakasema bakaenda uza parfum, batenda pagala tena Yesu kule vile mkaburi, balishapata parfum. Biblia inasema
balilamukia alfajiri na mapema, busubuhi busubuhi.
Hapa ndio niko na comprendre kidogo juu ya nini hata ba mama ndio wanalamuka ba mbele munyumba. Hautaelewa hivi. Mimi na comprendre jua nini wote wanalamuka ba mbele. Biko na message. Kama mwenye analamukaka wa mbele ndio anaonaka maajabu. Haleluya.
Biblia inasema bakakamata decision ya kwenda, lakini sasa balifika munjia hivi mwa ile usubuhi,
bakaulizana wote, aseme sasa mbone sasa balimutiaka mule na balimsukumaka kolule lulijio,
nani mwenye atakutoshea ile lijiwe sahi?
Ipe masikio nikwambie.
Pandake bangali banajipose ile question kushuka pale chini, Biblia inaniambia bangali banajiuliza nani mwenye atatosha ile lijiwe. Habayajibiana wapeke kubopeke. Saa yenye banaangalia mbele banakuta lijiwe ilishatoka yenyewe. Note bien, unaweza jipose question fulani hauna réponse, lakini Mungu alikutengenezea ka réponse na question hayakuwaka. C'est possible Mungu akutengenezee majibu ya mahitaji
na huyakuwaka muhitaji.
Njoo. Bangali wanajiuliza nani mwenye atatosha lijiwe, lakini kule mbele wakaona lijiwe ilishatoka, lijiwe ilishatoka. Mungu alete facilité ya ajabu juu ya maisha yako.